Baada ya ajali ya mti kuangukia madarasa matano Julai 17 mwaka huu katika shule ya msingi Kilakala na kuwalazimu wanafunzi wa darasa la kwanza na awali kitengo cha viziwi kusomea chini ya mti, halmashauri ya Manispaa ya Morogoro imebadilisha matumizi ya fedha ya ukarabati wa majengo katika shule hiyo. Mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro Ali Machela amesema baada ya kutokea kwa ajali hiyo, halmashauri hiyo ilikaa kikao na askofu wa jimbo la Morogoro ili kuona ni namna gani wanaweza kukabiliana kutatua changamoto ya wanafunzi kukaa chini wakati wa masomo yao kabla ya kuanza mvua za masika.
Katika mwaka wa fedha huu 21/22 tulikuwa tumetenga milioni 40 pale kwa ajili ya kukarabati yale madarasa. Lakini baada ya janga hili tumefikiri sasa fedha zile badala ya kukarabati zijenge madarasa mapya. Tuliweza kukaa kikao pamoja na mdau wetu mkubwa Baba Askofu wa jimbo la Morogoro kuona na wenyewe kama wadau wa maendeleo ya elimu wanaweza kusaidia nini. Na bahati nzuri wenzetu kwa maana ya Kanisa Katoliki Morogoro kwenye kikao hicho na Baba Askofu wameweza kuchangia, watatoa mifuko ya simenti 300, lakini watatoa tripu za mchanga 27, lakini vile vile watatoa bati zaidi ya 100 kwa ajili ya kuhakikisha yale madarasa matano tunaweza kuyajenga na wanafunzi wale kuanza kusoma.
Mwanafunzi wa darasa la tano katika shule hiyo kitengo cha viziwi, Regina Dunia mwenye umri wa miaka 15, akitafsiriwa na mwalimu wa darasa hilo Gaudensia Philip, amesema baada ya madarasa yao kuangukiwa na mti, wanafunzi wa kitengo hicho wamelazimika kwenda kusomea madarasa ya awali na darasa la kwanza, ambapo darasa moja husomea wanafunzi wa madarasa matatu tofauti.
Darasa moja, madarasa matatu kwa pamoja kusoma unafurahi. Wanapenda darasa moja basi ili wapate elimu vizuri. Changamoto gani unapata kukaa darasa moja wanafunzi wote? Vurugu, vurugu, vurugu tu, hakuna maelewano, kusoma kunakuwa yani hakuna kuelewa. Watu wanapita, huyu anafundisha huku, huyu anapita huku, yule kule, mmoja mmoja, mwalimu mmoja ovyo, huyu mwalimu anaongea huku, yule anaongea, mafungu mafungu, hakuna kuelewa chochote.
Mkuu wa kitengo cha viziwi shule ya msingi Kilakala, Gonsalva Mkoka, akaeleza namna wanafunzi wanavyoweza kusoma.
Kwanza, chumba cha darasa la awali kinasomewa na madarasa matatu: darasa la tano mwaka wa pili, darasa la tano mwaka wa kwanza na darasa la nne. Wakati chumba cha darasa la kwanza kinasomewa na madarasa mawili, darasa la sita na darasa la tatu. Lakini kutokana na changamoto ya hali ya hewa, hawa darasa la awali na darasa la kwanza iliwabidi tuwaombe wakawa wanasomea nje ya madarasa. Lakini hali ya hewa inavyobadilika, basi na wao wanaingia darasani.
Mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Kilakala, Violet Shiwembo, amesema ajali hiyo ya mti imepelekea athari kubwa ya kuharibiwa kwa thamani za shule.
Na madarasa ambayo yamepata athari ni madarasa matano ya viziwi na madarasa matatu kwa watoto wa kawaida wanaosikia kwa kawaida. Na pia tumepata uharibifu wa samani kwenye madarasa hayo ya viziwi, madawati na viti. Kwa upande wa chumba cha kompyuta, chumba cha kompyuta kilikuwa na kompyuta 25. Baada ya kupata ajali hiyo, walipotoa mti, kompyuta zilizotolewa zilikuwa 8, na hizo kompyuta 8 hatujazijaribu kama ni nzima au zinafanya kazi kutokana na tatizo la kukosa umeme katika shule ya msingi Kilakala.
Anna Potness, Mwananchi Digital.